Moja kati ya taarifa ambazo zinapata interaction kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hali ya maendeleo ya klabu ya Yanga ambayo hivi karibuni ilikuwa na mchezo mgumu kabisa wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan, ambao kama nilivyokueleza hapo nyuma, Al Hilal waliweza kutua Dar es Salaam wiki moja kabla na kuweza kufanya maandalizi ya hapa na pale. Na katika vitu ambavyo nilikuwa nakuelezea ni kuhusiana na the way ambavyo advantage ya kutua wiki moja kabla itakavyokuwa kwa Al Hilal na hatimaye imezaa matunda. Cha kwanza, kocha Ibenge alihakikisha kwamba wachezaji wanazoea mazingira pamoja na hali ya hewa ya nchini Tanzania na wanakuwa si wageni tena, wanapata marafiki na stuff like that. So tulichokiona tumekiona, na Yanga ameweza kupoteza mchezo ule kwa bao 2-0, na kumbuka tu wako nyumbani. Kwa hivyo ni disadvantage kubwa sana ambayo imetokea kwa Yanga, lakini imekuwa ni advantage kubwa sana kwa Al Hilal kutokana na imekuwa ngumu sana kwenye mechi za kimataifa kwa timu kuweza kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo timu ikiweza kupata matokeo ugenini inakuwa na dalili nzuri sana ya kuweza kusonga mbele kwenye michuano husika. So Al Hilal wana goli 2, lakini wako juu ya msimamo wa kundi ambalo Yanga wapo, na Yanga ndio ambao wanaburuza mkia wakiwa na disadvantage ya magoli 2 ambayo wameweza kuyaruhusu hapa nyumbani. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa na mengi ya kuzungumza, na wengine wakidai kwamba kocha hakustahili kufukuzwa, na maanisha Gamondi ambaye hivi karibuni alitupiwa virago vyake, na taarifa ambazo zinasemekana kwamba amejiunga na Singida Black Stars, lakini hatuna uhakika zaidi kwenye hilo, lakini ndio taarifa ambazo, lakini juzi kati tu hapa alionekana akisafiri kuelekea nchini kwao. Sasa haijulikani kama hizo taarifa zilizokuwa zinazagaa ni za kweli au la, lakini tutaweza tukamuona kwenye michezo hiyo ya Singida Black Stars ama kwenye timu nyingine katika ligi kuu ya NBC ya hapa kwetu nyumbani Tanzania. Kwa hivyo wanadai kwamba kocha hakustahili kufukuzwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa kufungwa mechi mbili mfululizo. Walipaswa tu kukaa naye chini na kumwelekeza ni kitu gani cha kufanya na ulikosea wapi and stuff like that, lakini sio kumtimua virago katika kipindi kama hiki, kipindi ambacho timu inaelekea katika michuano ya kimataifa na unaleta kocha ambaye pengine hana uzoefu kwenye michuano hii ya kimataifa, na kumbuka hii ni klabu bingwa. Kwa hivyo mchezo mmoja tu unaweza ukagharimu maisha yako katika michuano hiyo. Kwa hivyo wengi wanalaumu, lakini wengine wanasema kwamba wachezaji wamechoka, wachezaji wanacheza hawajitumi, hawana ile spirit ambayo pengine watu wengi walitegemea kwenye michezo hii ya kimataifa. Kwa hivyo kila mtu anaongea lake, lakini tusubiri uwezekano wa Yanga kurudi kwenye fomu yake upo, na ni matumaini ya wengi kwamba Yanga itarejea kwenye hali yake ya kawaida. So ni kuachie wewe kwenye sehemu ya comment, unafikiri changamoto inakuwa wapi? Ni kwa wachezaji au kocha? Hii ni NTV.